Na Nyarutuntu, kitongoji cha Kabanga B, poleni sana kwa maafa yaliyowapata. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kyerwa ndugu Khalid Musa Nsekela pamoja na timu hii ya maafa ya wilaya, lakini juzi alipowasiliana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akamwambia kwamba tayari ameshatuma timu ya kuja kufanya tathmini kwa maafa haya yaliyotokea katika kitongoji cha Kabanga B. Na leo tumekuja pamoja na timu hii kwa ajili ya kuwapa mkono kidogo tu ambacho Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kyerwa amekituma kwenu kwa ajili ya hatua ya dharura, kwa sababu tumepata taarifa kuna nyumba zimezuka, lakini bado mlipata mvua ya mawe na imeathiri mazao yetu. Sasa kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa mbunge kuna baadhi ya vitu amevituma viwe sehemu ya hatua ya mwanzoni kabisa ya dharura, wakati utaratibu mwingine wa serikali pamoja na ofisi ya mbunge wakiendelea na mchakato wa kuangalia namna ya kusaidia zaidi baada ya kupata tathmini ya kujiridhisha kaya zote zilizoathirika. Tumenunua kilo 300 za mchele, tumenunua unga wa supa kilo 300, tumenunua mafuta ya uto lita 40, tumenunua maharage kwa ajili ya mboga kilo 120. Lakini pamoja na hayo yote, katika kaya ambazo zimeathirika zile 12 za awali ambazo zinapaswa kupewa huduma, kuna kaya 4 zimeathirika zaidi. Kwa hiyo kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya akamshauri Mheshimiwa mbunge wale zile kaya 4 ziweze kupata magodoro kwa ajili ya kupata sehemu ya kulala. Kwa hiyo na godoro hizo tumeshazinunua na ziko kwenye hili gari.
Kile jangala lililotokea kwangu nimeshangaa kweli. Nina miaka 80 na sijaona janga kama hili. Lakini leo mlivyonisaidia, shida yangu mmemaliza kwa kuwa mmeniletea ka chakula. Kwa kweli mimi nashukuru sana sana sana, na wabunge na wenye viti wote na nyinyi ninashukuru.
Naitwa Edisa Richard. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa msaada wenu, serikali imetusaidia. Kama nilivyo mimi na watoto wawili, naishi peke yangu. Ndio nilikuwa naanza maisha kama hivyo, nyumba yangu imeanguka, imewezuka na matofali, mabati, vyote vimeharibika. Lakini nashukuru sana kwa msaada wenu, umetusaidia kama hali hii ilivyo. Chakula tumepewa, tutapewa na mafuta, maharage. Asanteni sana kwa viongozi wote. Naomba sala zangu mlikotoa, Mungu awazidishie.
Mimi natoa shukrani zangu kwa moyo mmoja, kwa moyo mnyenyekevu na kwa wengine wote. Serikali ya sasa hivi Mungu aibariki na ifanye kazi vizuri kama inavyohitajika. Kwa kweli tumepokea mchele, nimepokea mchele, nimepokea godoro, maharage, mafuta.
Na tunaomba na wadau wengine wanapoendelea kuguswa, bado tuna mahitaji. Bado tuna mahitaji ya mabati, tuna mahitaji ya simenti, tuna mahitaji ya misumari kwa ajili ya kuwezekea, ili hawa ndugu zetu waliopata na haya maafa waweze kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunawaita na wengine ambao wataguswa kwa hichi kilichotupata sisi watu wa Nyarutuntu waendelee kutusaidia ili tuweze kuondokana na hii adha.
Niendelea kuwashukuru wananchi wote walijitokeza, majirani. Mfano, mtu amezuiwa nyumba maeneo haya, lakini jirani yake alikuwa tayari kumsaidia kutunza zile mali kwenye nyumba, lakini pia kumpa hifadhi. Ushirikiano umekuwepo, na kwa kweli mpaka sasa hivi ukiondoa tu hii adha ya athari, lakini utulivu upo na amani ipo ya kutosha.